Wakigeuka wanapakwa sabuni, wakigeuka wanamwagiwa maji. Ilikuwa ni full pressing game ambayo Manqoba ana inject kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa mara ya kwanza tumeona mechi ambayo inachezwa kama mtu anakaanga samaki na mafuta ya transformer mazito kupotea, manake kulainika, lakini yanaivisha taratibu. Ukiangalia wapata wakati mgumu sana Simba namna kufanya build up, wapata wakati mgumu Simba namna ya kutafuta nafasi, wapata wakati mgumu Simba namna ya kuorganize defense, lakini wapata ugumu Simba namna ya kuorganize position. Namna pekee ambayo Young Africans wanacheza sasa hivi ni vita na mpira, mchezo wakiwa na mpira, kitu ambacho kimetoa ugumu sana katika mchezo kwa Simba. Na ukiangalia hata ile tabia yao ambayo mara kadhaa tumesema wao wamekuwa kwenye kikosi chao wanawashonesha suti Libasse, Anicet, lakini leo walikuwa wanapata ugumu sana, kwa sababu ukiangalia Young Africans na wao sasa hivi wamebadilisha mfumo wa kucheza, wameanza ku hug touch lines. Ukimwangalia Kangwanda ana hug touch lines, Zokwane ambaye alianza ana hug touch lines. Kwa hiyo wanapasha sehemu ambazo wao walikuwa wanaanza kwa ubaridi, kitu ambacho kinatoa ugumu sana kwenye mechi. Lakini big up sana mtindo wa kucheza wa Young Africans huu wa kunyunyiza huu utakuwa unatoa ugumu sana kwa timu pinzani kama kutakuwa kuna mbadala mwingine, kwa namna ambavyo Simba wamecheza kuanzia position, walikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nafikiri nadhani mabadiliko tu ya kipindi cha pili ambayo yalifanywa na coach Manqoba ambayo yalipunguza pressing ya Yanga ndio yakaanza kuonesha Simba wanarudi sasa kuanza kucheza kwenye zile space zao kama kawaida. Washambuliaji wao wengi wanapenda kufukuza mipira na kwa mbele yao kama tochi ya mgodini, kitu ambacho ndio walianza kupata hiyo nafuu. Lakini kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans wamecheza katika mazingira ambayo walikuwa kama wanamuogesha mtoto kwenye beseni, wanamgeuza vile ambavyo wanataka wao.